Nimekaa chini ili nikusikie vizuri. Ulikuwa unasemaje?
Wifi, sasa mbona kama unanikasirikia kama mi ndo nilofanya hicho kitu? Mi nimekuja hapa ili tuyamalize wifi.
Mi nakusikiliza wewe. Wewe si ndo uliyemloga? Nakusikiliza wewe, tunafanyaje ili kakaangu apone? Mimi nachotaka kakaangu tu apone.
Tumpeleke hospitali. Kuhusu gharama nini, kila kitu niacheni mimi.
Ha? Hospitali? Yaani kakaangu umloge afu nimpeleke hospitali? Unataka nikammalizie huko hospitali au?
Kama uniamini basi tunaweza tukaenda hata kwa mganga tukajua ukweli.
Ehe, kwenye mganga hapo sister. Unakumbuka jana wakati nimekwambia hizi kodi za huyu mchumba wakati nimemwambia penda kuibia simu?
Nakumbuka.
Kuna mshikaji bwana nikakutana naye. Katika kumuibia tu sio katika kamata kamata vipi na puta tu chana nimerudi chap tu kwa sijui sio katika kamata kamata vipi yani nikajikuta ni yani niko tu pale pale. Wewe pale mambo yake ngine inaonekana wewe zako alinipa namba zake. Sababu aliniambia kabisa kama kwa issue yoyote na tatizo lolote ile mimi nimpigie atakuja kunisaidia.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapatikani hizi still yani.
Hiyo sawa, kama hapatikani haina shida. Mi kuna mtaalamu na mjua, ila gharama zote unatoa wewe.
Sawa, nitalipa.
Oye ujanja. Kanichukue shati langu ndani ba.
Asinione nalia lia, wala siwezi kuvumilia haya nayoyapitia, shahidi Muumba pekee. Akisikia nimekufa, ajue chanzo yeye mwenyewe.
We Mapoko,
Unasemaje?
Wewe muda wote unalewa tu pombe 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 na wewe. Sasa hizo pombe hazina faida, mwisho wa siku mafigo na nini, figo zitafeli, bandama zitaoza. Alafu kingine, wewe kwa nini wewe na uchawi uwache uchawi na yule mwanamke? Yule mwanamke shetani anawatumia nyinyi, nyinyi hamjui tu eh? Acha uchawi wewe. Si umeona sisi tumeacha uchawi, tupo tunaishi maisha mazuri. Wewe na pombe na uchawi, uchawi haukupi faida yoyote. Angalia sasa, kwa mfano familia yako yote imemaliza kutoa sadaka, familia yako yote umetoa sadaka, wamekula nyama wachawi, mke wako kakukimbia, watoto watatu wote wameliwa. Sasa kukwambia acha uchawi, unapoko unapotea.
We koma, uchawi wangu mimi unakuhusu nini? Eh, na kunywa kwangu mimi pombe inakuhusu nini?
Halafu sikia wewe mfala wewe. Ushawahi kumwona mtu wapi katajirika na uchawi? Unakula watoto kama kuku, ushabaki peke yako hapo. Unavyoangalia atakuzika nani mbwa wewe?
Eti oh, Mapoko, acha uchawi, unamaliza familia yako. Wewe uling'ang'ania kipaja wewe, eh? Umekula kwa nini ukusema tangia mara ya kwanza bana Mapoko, waache familia yako usimalize. Wo ukang'ang'ania kipaja. Sio wewe.
Wewe kwa taarifa yako, siku umekula nyama nimeenda kukojoa, nimerudi pale imepupa imemaliza.
Koma. Acha upumbavu wako, kile kipaja alikuwa nani?
Na wewe ukome, hatulali na deni. Haya kwenda.
Umesikia? Ukimshauri mtu ashauriki.
Acha ende bwana.
Ndiyo naenda wapumbavu tena, msinisimamize mimi najua naongea jambo la maana, kumbe ili washenzi wakubwa wenye mmenipotezea muda wangu, mmenitoa system kichwani, wajinga nyinyi.
Nenda huko.
Tokeni kumwangalia mwingine mawani kama scorpion hivi.
Nanesa nesa kama na supiringi.
Na tunajua siri yako hiyo, jembe uendi shamba wewe, uenda kunya. Wachawi mnaogopa kunya kwenye choo,
Walivyokuwa wajinga, unaogopa kwenda kunya chooni alafu wanapaa angani. Wapumbavu kweli hao.
Wanaogopa kutumbukia.
Iyo.
Wanatesa watu.
Nataka kafara. Tena awe mtoto wako. Tena sio nyingine, ni Kichupa.
Halo.
Halo.
Habari?
Safi, habari yako mama Kichupa?
Salama, za kwako?
Salama.
Naongea na nani?
Unaongea na mwalimu wake Kichupa, mwalimu wa darasa.
Ah, mwalimu.
Ndio.
Niambie.
Kuna kesi hapa kuhusu mwanao. Mwanao hahudhurii darasani, hata shuleni pia anafika kwa siku moja moja sana anafika shuleni.
Sasa mimi mbona Kichupa akijiandaa asubuhi ananiambia mama mimi naenda shule.
Basi afiki shuleni.
Afiki shule?
Kuna anapokwenda. Sasa basi kwa mantikio basi nilikuwa nakuomba ufike shuleni. Sasa hivi hapa.
Sawa mwalimu, ngoja nije huko huko shule.
Haina shida.
Aya, asante.
Ah, karibu.
Asante sana, asubuhi njema.
Ah.
Mbona choma sana, kama kuna kosa nimemfanyia, ni bora angesema mimi ningejua kuliko kuniacha mimi naumia. Ah, kama kuna kosa nimemfanyia, ni bora angesema mimi ningejua kuliko kuniacha mimi naumia. Ah, asinione nalia lia, wala siwezi kuvumilia haya nayoyapitia, shahidi Muumba pekee. Akisikia nimekufa, ajue chanzo yeye mwenyewe, na wala sije kunizika, ni bora niliwe na baba mwewe.
Twende bwana kaka, umeshangaa nini?
Huyu jamaa aliyovaa koti. Huyu ndo yule ambaye nilikuwa nakuelekeza nyumbani. Mpaka nikataka kumpigia simu akawa hapatikani. Ndo huyu jamaa.
Huyu ana matatizo ya akili huyu bwana wetu, twende bwana.
Ah, nisikilize basi dadangu. Huyu hana matatizo ya akili. Mimi namjua fika huyu. Ni rafiki yangu. Na hata ile siku nimekwambia nataka nimuibie. Ndio nilikuwa nataka nimuibie jamaa huyu. Nimefanikisha kumuibia. Nikakimbia nikajikuta ghafla tu nimerudi kwake. Sielewi nimerudi vipi. Na huyu aliniambia kabisa kwamba nikiwa na shida yoyote nimwambie, huyu ana uwezo wa kunisaidia. Kwa sababu hata siku ile hivyo nilisharudisha. Mimi nahisi kabisa kanarudisha kichawi. Huyu ana uwezo wa kunisaidia dadangu.
Ndio bwana kaka, bwana umemfananisha. Twende bwana.
Hamna dadangu, mimi nina akili timamu. Sio kwamba mimi kuumwa kwamba na hadi akili nimepoteza dadangu. Mimi akili zangu ninazo na sio kwamba inaongea ibange, hii siongei ibange. Yaani huyu namfanya ni yeye mwenyewe, mimi siwezi Blaza.
Bwana. Vipi tena?
Kama unavyoniona ndugu yangu, hali yangu ni jinsi niko nayo, yani napata shida sana, naumia sana yani. Bora nimekuona unisaidie.
Kijana, mimi nilishakukanya, nimekuonya kabisa huko unapoenda usiende kuiba. Huyo kaka kaiba, mtu hawezi kumweka busha hivi hivi.
Hamna, mimi sijaiba. Yaani mimi sijaiba mbona? Yaani nilikuwa tu niko zangu maskani na wanangu na kwa zangu bangi. Nashangaa kama kichomi kikanichoma tu. Nashangaa nimevimba hivi yani. Ila mimi sijaiba.
Umwambie akwambie ukweli. Kanaonekana kazuri kakaizi kaizi.
Afu unaonekana urogo huu unatokea kwa jicho. Wewe kama unafanya hivi ni mtu wa jicho.
Kumbe
Nilikwambia ndo maana tumeana kwa uchawi.
Uchawi kwake tumehama kushirikiana naye kwa sababu mambo ya kijinga jinga. Una pesa mtu anatembea na mimba chini hivi ndo nini? Wewe afu umeiba we.
Mimi kusema kweli toka siku ile mimi sijawahi kuiba. Yaani sijawahi kumwibia mtu wa aina yoyote. Ila mimi na sasa atakuwa ni huyu hapa huyu.
Kijana wabeba dhambi za bure. Nikimwangalia mtoto wa watu maskini ya Mungu. He? We, huyu si msaliti mbwa yule. Si huyu? Lakini anaonekana mweupe na kitu huyu hapa hawezi kukulonga. Sasa nakusaidia.
Sasa sikiza na wewe usipende vitu vya msaada vya bure bure. Mwambie atupe hata buku mbili ili tukanunue hata ndizi. Kutoka asubuhi tunapita mtaa kwa mtaa, hatujapata hata hela. Mwambie atupe buku mbili.
Tulia, ushoga yangu nimsaidie shoga.
Una ushoga na kwa sababu umemuona kavaa mzuri.
Shoga yangu rafiki mshenzi, wewe ushoga mfaya.
Sawa, mtajuana wenyewe sasa.
Tulia.
Naumia.
Habari, niko hapa kukudokeza taarifa njema kabisa. Huenda ukawa umesumbuliwa na magonjwa sugu kwa muda mrefu mno. Sasa solution ni Eternal International Clinic. Sisi tunahusika na magonjwa sugu yote ambayo unayafahamu, kwa mfano kisukari, pumu, presha, tezi dume na kadhalika. Tunapatikana kwa namba za simu ambazo ziko hapo chini ya skrini yako. Pia vilevile tunahusika na kuondoa sumu mwilini.
Tunakaribisha sana katika kliniki yetu ambayo tumeshasema inapatikana Mashimoni katika dispensary ya Mbata. Kwa sasa ndo tuko maeneo yale. Karibuni sana, tunakaribisha, usikose.
Jamani, magonjwa yanaua jamani, sawa eh? Magonjwa yanaua. Kwa hiyo unapokuwa baili, mwisho wa siku unajikuta unaingia kaburini, leo hatuna watu wengine. Karibuni Eternal International Clinic. Sawa, Afya ni utajiri, kwa sababu tajiri alafu una afya unakuwa mwembamba mwembamba, tumeongoza tambi la Marekani.
Haya ni utajiri.